Kule Venezuela wanasema hivi ndivyo wafungwa wa kisiasa walivyoshikiliwa kwenye vyumba vya mateso pale nchini Venezuela. Tayari anasema kwamba wamenitesa na kunikandamiza, lakini hawataninyamazisha. Sauti yangu ndio kitu pekee nilichobaki nacho. Hivi ndivyo Juan, kijana mwenye umri wa karibia miaka 20, anaanza simulizi yake. Anadai kwamba aliteswa kimwili pamoja na kisaikolojia na vikosi vya usalama vya Venezuela baada ya kuzuiliwa kuhusiana na uchaguzi wa urais tarehe 28 Julai. Alikuwa ni mmoja wa mamia wa watu ambao walikamatwa katika maandamano baada ya mamlaka ya uchaguzi kutangaza kuwa Nicolas Maduro ameshinda uchaguzi huo. Rekodi za uchaguzi hazikuwekwa wazi na upinzani wa Venezuela pamoja na nchi nyingi ambazo zimeelezea matokeo ya uchaguzi kuwa ni ya udanganyifu mkubwa. Takwimu za waliokamatwa zilitolewa na serikali zikashangaza mwanzoni mwa Agosti. Maduro alisema kwamba tayari anakwamba kulikuwa na magaidi takriban 2229 ambao walikamatwa. Juan aliachiliwa kutoka gerezani katikati mwa Novemba, siku chache tu baada ya Maduro kutoa wito wa mamlaka ya mahakama kurekebisha dhuluma yoyote katika kukamatwa kwa watu hao. BBC ilizungumza naye kupitia simu ya video kwa usalama wake. Alisema kwamba tumeamua kutochapisha baadhi ya maelezo kuhusu kesi yake na tumebadilisha jina lake. Kijana huyo anadai kuwa wafungwa wengi wananyanyaswa, wanapewa chakula kibovu na waasi wengi wanafungiwa kwenye vyumba vya mateso. Alionyesha nyaraka za BBC za ushahidi ambao umethibitisha simulizi yake ambayo inaambatana na uthurushu au ushuhuda mwingine wa mamlaka ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Juani, mwanaharakati wa kisiasa ambaye ameipinga serikali, anasema kwamba kampeni za uchaguzi na siku za kabla ya uchaguzi zilikuwa na matumaini na watu wengi walikuwa na nia ya kupiga kura kwa ajili ya mabadiliko. Lakini tangazo la ushindi wa Maduro muda mfupi tu baada ya saa 6 usiku siku ya Jumapili hiyo iligeuza hali ya sherehe kwa wengi kuwa ni mkanganyiko na hasira. Maelfu ya raia wa Venezuela waliingia barabarani kupinga matokeo ambayo waliyaona kuwa ni ya ulaghai. Upinzani wa mashirika ya kimataifa yalilaani ukandamizaji wa polisi na inadhaniwa kuwa zaidi ya watu takriban 20 walikufa katika maandamano hayo. Maduro na baadhi ya maafisa wake wamelaumu upinzani pamoja na makundi ya harakati kali za kigaidi kwa vifo hivyo. Shirika lisilo la kiserikali la Foro Penal lenye makao yake makuu nchini Venezuela pia lina rekodi za watu 23 ambao walizuiliwa kisha kutoweka. Hakuna anayejua anakwambia walipo kwa sasa, na tuna uhakika kabisa kwamba wamekamatwa. Wakili wa Venezuela pamoja na mwanaharakati Gonzalo, makamu wa rais wa Foro Penal, aliambia BBC. Serikali ya Venezuela haijajibu ripoti za watu ambao wametoweka baada ya maandamano hayo. Kulikuwa na watu ambao walikamatwa kiholela. Kuna rekodi za watu ambao walikamatwa kwa kusherekea tangazo la upinzani la Edmundo Gonzalez kama ni mshindi au kwa kuchapisha kitu kwenye mitandao ya kijamii. Pia anasema kwamba kuna kesi za watu ambao hata hawakuandamana, lakini kwa sababu fulani walikuwa karibu na maandamano na walikamatwa, aliongeza. Juan anadai kuwa sehemu ya kundi hilo. Mwanaharakati huyo mchanga kabisa wa kisiasa anasema kwamba alikuwa akifanya harakati wakati kundi la watu waliovalia kofia walipomkamata, wakamfunika usoni na kumpiga na kumtuhumu kuwa gaidi. Anasema waliniwekea vinywaji vya Moros pamoja na petroli kisha wakanipeleka katika kituo cha kizuizi. Na alizuiliwa katika gereza hilo katikati na katika eneo la ndani kabisa la Venezuela kwa wiki kadhaa hadi alipohamishiwa Torocro katika gereza maarufu lenye ulinzi mkali karibu kilomita 140 kusini magharibi mwa mji mkuu wa Caracas. Anasema huko alipitia kile ambacho amekielezea kuwa ni uzoefu mbaya zaidi wa maisha yake. Tulipowasili katika gereza hilo, tulivuliwa nguo, tulipigwa na kutukanwa matusi. Anakwambia tulikatazwa kuinua vichwa vyetu na kutazama walinzi. Tulilazimika kuinamisha vichwa vyetu chini, Juani alisema. Juani pia Alipewa selo ndogo yenye ukubwa wa mita 3 kwa mita 3 ambayo ilipaswa kukaa na watu wengine watano. Anasema kulikuwa na vitanda 6 vilivyopangwa katika vitanda vitatu vya banki, na katika kona moja kulikuwa na shimo la maji taka pamoja na bomba ambalo lilikuwa ni la kuoga. Hilo ndilo lilikuwa ni bafu. Huko katika jela hiyo, anasema nilihisi zaidi kwamba niko katika kambi ya mateso kuliko gerezani, alisema kijana huyo ambao alivitaja vitanda hivyo kuwa ni makaburi ya zege yenye godoro jembamba sana. Walitutesa kimwili na kisaikolojia, hawakutuacha tulale. Walikuwa wakija kila mara kutuomba tuamke tu tupange mstari. Anasema kwamba walituamsha mwendo wa saa 5 ili kujipanga nyuma ya selo. Walinzi waliomba tuoneshe pesi pamoja na nambari zetu. Anaongeza kuwa majira ya saa 6 walikuwa wakifungua maji kwa dakika 6 ili waweze kuoga. Dakika 6 kwa watu 6 na kuoga mara moja tu na maji ya baridi sana. Ikiwa utakuwa wa mwisho basi huna muda wa kutoa sabuni, unaachwa na sabuni kwa siku nzima, alisema. Kisha anaongeza kwamba walisubiri kifungua kinywa ambacho nyakati nyingine kilifika majira saa 12 na nyakati nyingine mpaka saa 6. Anasema chakula cha jioni wakati mwingine kilikuwa ni saa 3 na wakati mwingine ni mpaka saa 2. Mbali na kusubiri chakula hakukuwa na kitu kingine cha kufanya. Tuliweza tu kuzunguka ndani ya selo ndogo na kupiga hadithi. Pia tulizungumza kuhusu siasa, lakini kwa sauti za chini kwa sababu walinzi wangetusikia wangetuadhibu. Juan anasema kwamba wafungwa wenzake wengi walikuwa wamevunjwa moyo. Anakuambia walitupatia chakula kilichooza, mabaki ya nyama kama vile unavyoweza kuwapa kuku ama mbwa ama dagaa, ambapo muda wake ulikuwa tayari umekwisha. Baadhi ya wafungwa walipigwa mara kwa mara au kulazimishwa kutembea kama vyura, huku mikono yao ikiwa kwenye vifundo vyao vya miguu. Ameeleza viini vya adhabu ambapo tuhuma wale ambao wanachukuliwa kuwa ni waasi zaidi au wale ambao wanathubutu kuzungumza kuhusu siasa au kuomba kupiga simu kwa jamaa. Juani anasema kwamba alikuwa katika moja ya seli za adhabu huko katika gereza hilo na kwamba alikuwa amepewa mlo mmoja kila baada ya siku 2. Ni chumba chenye giza sana, mita 1 kwa mita 1. Nilikuwa na njaa sana. Kilichonifanya niendelee ni kufikiri dhuluma zote zilizokuwa zikitokea na kwamba siku moja nitatoa na nitatoka humo. Kiini kingine cha mateso kinajulikana kama ni kitanda cha Adolf. Juani anasema kilichopewa jina la mtu wa kwanza aliyekufa hapo. Anasema ni chumba chenye giza lakini oksijeni ya kutosha. Wanakuweka humo ndani kwa dakika chache mpaka unashindwa kupumua na unazimia au kuanza kugonga mlango kwa kutaka na kukata tamaa. Wakaniweka humo ndani nikadumu zaidi ya dakika 5, nilidhani nitakufa. Kijana huyo amesema kwamba katika gereza hilo wafungwa wana dakika 10 za kufanya mazoezi ya nje mara 3 kwa wiki, lakini wengi hubaki kwenye seli zao. Kilosti pamoja na Fombo Penali ameelezea hali ya wafungwa huko katika gereza hilo kuwa zinazosikitisha, na anadai kwamba haki zao za msingi kama vile kupata wakili anayemchagua zinakuwa zinakiukwa. Wote wana watetezi wa umma. Serikali inajua kwamba ikiwa itaruhusu kupata wakili binafsi ambaye si afisa wa umma, unaweza kuandika ukiukwaji wote wa taratibu ambazo zinafanyika katika gereza hilo. Mnamo Oktoba, wataalamu wa Umoja wa Mataifa UN waliripoti ukiukwaji mkubwa kabisa wa haki za kibinadamu karibu na uchaguzi wa rais pamoja na maandamano yaliyofuata, ikiwa ni pamoja na mateso ya kisiasa, matumizi ya nguvu kupita kiasi, watu kutoweka na kunyongwa bila ya haki, pamoja na vikosi vya usalama vya serikali pamoja na makundi ya kiraia. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC kwa sasa inachunguza serikali ya Venezuela pamoja na uwezekano wa kutendeka kwa uhalifu dhidi ya binadamu. Serikali ya Venezuela inakanusha matakwa ya kutesa watu na inasema kwamba uchunguzi huru na wa nia ya kutumia mifumo ya haki ya kijinai pamoja na kimataifa kwa dhuluma ya kisiasa basi ufanyike.
BBC iliomba mahojiano ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma kuhusu madai ya kutendewa vibaya na kuteswa wafungwa, lakini haikuwa imepelekea jibu hadi wakati wanachapisha chapisho hili. Kulingana na Juani, wengi wa wale ambao wanazuiliwa katika gereza hilo wanafikiria tu tarehe 1-10 Januari 2025. Wanatumaini kuwa wataachiliwa siku hiyo, kwani ni wakati ambapo uhamisho wa mamlaka unapaswa kufanyika kufuatia uchaguzi wa urais. Kiongozi wa upinzani Edmundo alitangazwa kuwa ni mshindi wa uchaguzi huo na amesisitiza kuwa atarejea nchini kutoka uhamishoni Spain kuchukua wadhifa wake kama rais mteule. Katika upande wake, Maduro anadai njama inafanywa ili kumpindua na kutishia yeyote atakayethubutu kuendeleza mageuzi atalipa. Jenny anakiri kwamba ana masikitiko makubwa kwa sababu mamia ya wenzake bado wanateseka kule gerezani, lakini anasema kwamba anapanga kurejea mitaani akiandamana pamoja na Edmundo Gonzalez tarehe 10 Januari licha ya vitisho ambavyo amevipokea baada ya kuachiliwa. Hiyo ndo hali ya magereza ya kule Venezuela jinsi yanavyoendelea, akielezea huyu hapa mfungwa ambaye BBC imesema kwamba jina lake wamelificha, lakini humu katika makala hii wamemuita kama Juanne.